Asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Emmanuel James Kiula. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena na neema yake ambayo Bwana ametupendelea tena siku ya leo katika kipindi chetu kizuri Kutoka Madhabahuni Leo. Pia namshukuru Mungu na namtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi wake wamefanyika kuwa baraka sana katika kipindi hiki cha Kutoka Madhabahuni Leo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mnaendeleaje watumishi wa Mungu?
Tunaendelea vizuri.
Hongereni, naamini kabisa Bwana amewapaka mafuta mabichi. Kwa kweli mmependeza. Haleluya. Amen. Kama nilivyotangulia kusema kwamba imempendeza Mungu tena tuweze kuwepo tena katika hiki kipindi cha Kutoka Madhabahuni Leo. Tunamshukuru Mungu tena ametupa neema yake, ametuwezesha, ametusaidia, na kwa kweli imekuwa ni siku ya baraka sana. Haleluya. Imekuwa ni siku ya baraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kumbuka kipindi kilichopita cha Kutoka Madhabahuni Leo, tulikuwa na somo zuri lililokuwa linazungumzia kwa habari ya nguvu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona watu wengi wakibarikiwa na hilo somo na watu wengi wakigeuzwa maisha yao, watu wengi wamekutana na Mungu kupitia hilo somo. Kwa kweli imekuwa ni baraka, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya neema yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Tumekuwa tukipokea shuhuda mbalimbali kupitia hilo somo la nguvu ya neema ambalo limewafikia watu wengi wanaotufuatilia kwenye hii akaunti ya Emmanuel James Kiula. Kwa kweli watu wamekuwa wakibarikiwa na wamemuona Mungu kwa namna ya kipekee mno. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ningetamani tu tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja, walau kwa dakika moja tumshukuru Mungu. Kila mtu anaweza kufungua sauti yake tu akamwambia Bwana asante kwa ajili ya kipindi chetu hiki na kwa ajili ya neno ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo kutoka kwenye madhabahu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uweza wako. Baba, nakutukuza na kushukuru kwa ajili ya nafasi uliyotupa Bwana siku ya leo. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Mungu wetu uliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wetu, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewapa neema ya kuwepo tena kwenye kipindi hiki ambacho Bwana ni wewe mwenyewe umetupa wazo hili zuri, ni wewe mwenyewe Bwana umetusaidia, umetupa ufahamu huu kwa ajili ya kuwafikia Watanzania, kuwafikia watu mbalimbali ambao wanatufuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Baba, asante maana neno lako unaloenda kuliachilia kupitia vinywa vya watumishi wako Bwana linaenda kugeuza maisha ya watu siku ya leo, linaenda kuponya maisha ya watu siku ya leo, linaenda kuokoa maisha ya watu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante hata kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umewawezesha kuwepo kwenye kipindi hichi Kutoka Madhabahuni Leo. Umewapaka mafuta mabichi e Bwana, umewatia nguvu e Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakubariki maana unastahili e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hekima yako e Roho Mtakatifu, neema yako Bwana, tunapoenda kunena neno lako mfalme wa amani, hili neno likawe mbegu njema kwa mtazamaji wetu, kwa msikilizaji wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake, tunamtukuza Bwana kwa ajili ya uaminifu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana watumishi wa Mungu. Kwa kweli namfurahia Bwana kwa ajili yenu. Najisikia vizuri kabisa kuwaona. Naona namna ambavyo Mungu anaendelea kuwastawisha. Neema ya Mungu inaendelea kuwawezesha siku hadi siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiukweli nikijizungumzia mimi sikuwa hivi. Kila nikitafakari huwa naona wema wa Mungu kwenye maisha yangu kwa kweli ni wa ajabu sana. Naamini hata nyinyi pia kuna namna mnamtukuza Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi bila kupoteza muda, Leo tuna somo letu zuri kabisa linalosema hakuna changamoto mpya wala jaribu jipya au ugonjwa mpya. Yote unayoyaona leo yalikuwako. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu ametupa hii message au ujumbe huu kwa maana moja tu. Kuna mtu yuko mahali fulani anapitia changamoto fulani akidhani ya kwamba ni changamoto mpya. Kuna mtu yamkini yuko kitandani ni mgonjwa, anahisi kwamba ni ugonjwa mpya. Mungu atusaidie sana. Tukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9. Naomba tuende moja kwa moja, mfuatiliaji unayetufuatilia, tutasoma pamoja ili andiko ili tuweze kuona tunachokisema kwamba je, kina ukweli gani. Mungu atusaidie sana. Anasema kwenye Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9, anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Halo, wala jambo jipya hakuna chini ya nini? Ya jua. Hili ni neno la Bwana limeandikwa hapa. Kumbe yote ambayo tunayaona leo yanaendelea, magonjwa, changamoto, majaribu fulani ambayo mtu anahisi kwamba au mimi ni kama nina laana fulani, ni kama nina mikosi fulani. Kumbe hivi vitu si kana kwamba vimeanzia kwake, vilikuwako. Kwa hiyo ni kama marudio. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaposoma maandiko kama hivi, tunaona kwamba hivi ni vitu ambavyo ni marudio, vilikuwako. Alafu kuna mtu anapitia kwenye hiyo changamoto na hajajua namna ya kutoka na anaona ni jambo jipya. Kumbe hapa anasema hakuna nini jambo jipya, yote yalikuwako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hiki ni kitu muhimu sana tunapoenda kuzungumzia au kujifunza. Kila mtu anapaswa kujua kwamba sasa kama ni yale yale yalikuwako, yapo, sasa walivukaje? Ilikuwaje? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anapambana na hiki kitu anaona au ni yeye tu, na namna ya kutoka sasa ajui atokeje. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wana wa Mungu, ukisoma maandiko, ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri, okay, na Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28 pale, ukisoma hii mistari ya nafikiri mstari kuanzia wangapi pale, anasema mfano, ukisoma mahali fulani anasema kwamba anazungumzia kwa habari ya, anasema kwa habari ya hiyo Kumbukumbu 28 mstari wa mstari kuanzia wa 27 anasema Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Sasa kuna kitu hapa anazungumzia habari ya bawasiri, upele, majipu. Kumbe ni vitu vilikuwepo, sio kana kwamba ndo vinafanyaje, kwamba ni vipya. Si kama unanielewa ninachosema. Mungu atusaidie sana. Sasa tumekuja tuzungumze na mtu anayetufuatilia moja kwa moja. Yamkini kuna mtu yuko mahali fulani anapitia kwenye changamoto fulani na ajui namna ya kushinda na ajui namna atokeje. Mungu atusaidie sana. Labda kabla hatujaenda kwamba afanye nini, ningetamani tu niwakaribishe watumishi wa Mungu tuingie moja kwa moja kwenye somo lenyewe, kwamba anaposema yaliyokuwako yatakuwako na ndiyo yaliyopo. Hapo unaweza ukazungumziaje? Na ningetamani hapo tujikite kidogo hapo kwenye hilo eneo, kwenye yaliyokuwako yapo na yatakuwapo. Magonjwa mtu anayoyaona, Yalikuwako, yani sio mapya. Changamoto anazoziona zilikuwako, sio mpya. Hapo tunaweza kuzungumziaje watumishi wa Mungu? Labda nimkaribishe hapa mtumishi wa Mungu Pastor Theodora anaweza kuchangia kitu fulani hapa kwamba hakuna changamoto mpya, hakuna ugonjwa mpya. Yale unayoyaona yalikuwako, kumbe ni kama marudio. Labda nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwenye hicho kipande, unaweza ukakizungumziaje kabla hatujaenda kwamba namna gani sasa huyu mtu aweze kutoka kwenye hiyo changamoto, namna gani huyu mtu aweze afanye nini? Hebu nataka tu tujikite hapo tuone yalikuwako, yapo, yata. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Theodora.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama nilivyotambulishwa kwa majina yangu naitwa Pastor Theodora Emmanuel. Leo kutoka madhabahuni, Mungu analo neno kwa ajili ya watu wake.
Ndio.
Na neno la Mungu linaposema kwamba yalikuwepo na sasa yapo na hata yaliyokuwepo yalitatuliwa
Anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
na yaliyotendeka yatakayo. Yes,
Alafu anasema wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
ndiyo. Kwa hiyo maana yake hakuna kitu kipya, yaani yaliyokuwepo amesema yalitendeka, kumbe hata yaliyopo sasa nayo yatatendeka. Kwa hiyo sasa kitu ambacho ninaweza kuzungumzia labda nijikite kwamba katika utendaji huu ilitendekaje, ilitendekaje, tendekaje. Mimi nafikiri kwamba tukizungumzia kwenye eneo la utendaji, moja kwa moja hapa tunamuhusisha Mungu mwenyewe, kwa sababu tukiangalia kwenye neno la Mungu anasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama ni mali ya Bwana, maana yake yeye ana kila suluhu ya kiumbe chochote kinachoonekana na kila changamoto ambayo ilikuwepo ikatatuliwa na leo ipo, kumbe ina uwezekano wa kutatuliwa na yeye, kwa sababu tukija kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Na pia tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14 anasema, je, kuna neno gani la kumshinda Bwana? Kuna neno gani la kumshinda Bwana? Kumbe yaliyokuwapo yalitatuliwa. Kwa hiyo kumbe hata yaliyopo sasa hivi yana uwezo wa kutatuliwa, lakini hayawezi kutatuliwa nje na mwenye chanzo cha hayo matatizo. Kwa sababu nasema kwamba aliyetatua mwanzo ndiye anayeweza kutatua kwa sasa, kwa sababu najua kwamba neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba changamoto yoyote ambayo mtu anapitia, akili huwa inafika ukomo, kwa sababu kuna changamoto ambazo hata madaktari wakifika wanasema hii sijasomea, hiki ni kitu kigeni kipya, lakini ni kipya kwa madaktari, ila sio kipya kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake tunaona kwamba Mungu ndiye anayeweza kutatua kila kitu, kwa sababu kama anasema yalikuwepo yakafanyika, kwa hiyo hata sasa yapo na yatafanyika, lakini hayawezi kufanyika nje hayawezi kufanyika nje na Yesu.
Okay.
Ndiyo,
Kwa hiyo sasa mimi swali langu liko hivi.
ndiyo.
Kuna mtu anajiuliza, yuko mahali fulani, anapitia kwenye changamoto fulani, anaona kwamba kila ile changamoto anayopitia yani ni jambo jipya, lakini tukiangalia maandiko anasema yaliyokuwako, anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayo kuwako. Yani kuna watu kumbe waliwahi kuishi miaka iliyopita wakapitia changamoto fulani. Zile changamoto ni kama marudio, hakuna jambo jipya. Halo, tuko sawa sawa eh?
Ndiyo, ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tunachoangalia hapa kwamba ni namna gani kuna mtu anayetufuatilia kwamba hawa wanasema haya ni marudio haya, kwa hali hii nilionayo haya ni marudio kweli? Haya ni marudio haya, hawajui tu hali ninayopitia hii. Mungu atusaidie sana. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba kama kuna watu waliwahi kupitia, kuna namna maana yake walisaidika wakavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna, kuna msaada walipata. Sasa huu msaada wenyewe waliupataje? Au waliweza kushinda kwa namna ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo ningetamani labda nikurudishe kidogo kwenye microphone mtumishi wa Bwana, utusaidie hapo kwamba kuna mtu anaweza akawa ni mtu mzima anajua wewe kijana, wewe huyajui tu ninayopitia mimi, haya mambo haya, wewe bado mtoto mdogo, lakini unawezaje una namna gani ya kumsaidia huyu mtu ambaye kwamba anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Maana yake haijalishi amezaliwa ana umri gani, miaka mingapi, lakini neno linatuambia haya mambo ni marudio yapo. Maana yake hata leo tunapoona watu wanateseka, wanapambana na vitu mbalimbali, maana yake ni vitu vilivyo vimehama kutoka eneo fulani vimekuja. Halo, tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Sasa point yangu hapo kwamba huyu mtu afanye nini sasa? Huyu mtu afanye nini sasa? Huyu mtu afanye nini sasa? Ambaye anaona mbona hii changamoto ni mpya, mbona hiki kitu ninachopambana nacho ni kipya, mbona huu mambo haya ninayopitia ni hili jambo sisi sijaiona, lakini Biblia inatuambia yalikuwako. Kuna watu kumbe walishapitia. Hapo mtumishi, unaweza ukazungumziaje?
Amen. Nashukuru sana. Neno la Mungu linaposema yalikuwako, yalikuwako yakatendeka, na yapo yanaweza yanatendeka. Kwa mfano tu, nikichukulia changamoto, kuna watu wanaopitia changamoto ya uzazi. Yaani mtu anapitia changamoto ya uzazi, lakini tukiangalia changamoto ya uzazi, kwa nini neno la Mungu linasema sio kitu kipya wala sio changamoto mpya? Tukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, neno la Mungu ukisoma neno la Mungu linazungumza kwa habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Hana. Biblia inatuambia kwamba Hana alikuwa amefungwa tumbo, alikuwa hapati watoto.
Ndio.
Lakini tunaona ili Hana apate watoto alimuhitaji Mungu, kama nilivyotoka kusema mwanzo kwamba mbingu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kumbe tunamhitaji yeye katika changamoto zozote tunazopitia. Ndio maana nikasema huwezi ukatatua changamoto yoyote nje na uwepo wake. Kwa hiyo tukiangalia kwenye kwa mfano kuna changamoto, kuna watu wanahitaji watoto. Kwa hiyo yeye anaona ni kitu kipya.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia kuwa Hana alipata ufahamu wa kumtafuta Mungu.
Ndiyo.
Ili changamoto aliyokuwa anapitia ya uzazi, kwa sababu ukisoma maandiko anasema, ulisoma pale kwenye Yohana 1 mstari wa 3, anasema wala pasipo yeye vyote vilifanyika katika yeye.
Yes.
Vyote vilifanyika Katika yeye.
katika yeye.
Kwa maana hiyo hakuna mtu anaweza kutatua changamoto anayoipitia anayoiona kama mpya kama yuko nje na mfumo wa kiungu.
Yes.
Hawezi tatua.
Yes.
Mungu atusaidie sana.
Yes.
Ehe.
Labda niseme wakati mtumishi wa Mungu Hana anapitia hiyo changamoto, ukisoma hapo kwenye hiyo Samueli wa kwanza sura yote ya kwanza, utaona kwamba wakati anapitia hiyo changamoto alikuwa na mzigo wa ndani kwa ndani, yani alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa na dua ya ndani kwa ndani. Sasa siku moja akiwa hekaluni akiendelea kumsii Mungu kimya kimya, midomo yake ilionekana inacheza, na kuhani wake ambaye ni Eli akamwambia, utalewa mpaka lini Hana? Tupilia mbali kilevi chako.
Hana alichomjibu alisema, mimi ni mwanamke mwenye huzuni, ni mwanamke mwenye uchungu, nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Maana yake alikuwa anatafuta msaada mbele za Bwana. Tunaona kabisa Eli akagundua kwamba huyu mtu kweli ameumimina moyo wake mbele za Bwana, kweli kuna jambo ambalo linamfanya amtafute Bwana. Alichotamka alisema, Mungu na akujibu haja yako. Kumbe tunaona anayejibu ni Mungu. Kwa hiyo anayetatua changamoto ni Mungu.
Kwa hiyo haijalishi, hapo unataka kuniambia kwamba haijalishi mtu anaona changamoto anayopitia kwamba ni mpya kiasi gani.
Hapana.
Neno la Bwana linatuambia sio mpya, Lakini ili aweze kutoka kwenye hiyo changamoto ni mpaka awe ndani ya neno la Mungu.
Sio mpya. Yes.
Awe ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu ni neno la Mungu na hilo neno halijawahi kushindwa. Lile lile neno lililomtoa Hana kwenye utasa akapata Samueli. Kuna mtu leo anapitia kwenye namna ya changamoto fulani na anaona ni kama haiwezekani, kumbe akiwa ndani ya neno la Mungu changamoto inasikia neno.
Yes.
Utasa unasikia neno.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo utasa uliweza kusikia neno la Bwana wakati Hana anamwadhimisha Bwana, anamuita Mungu, anamlingana Mungu, hata leo kuna mtu anayepitia hiyo hali, kikubwa tu akubali kukaa ndani ya neno la Mungu, akubali kumkimbilia Mungu, amkubali Kristo Yesu, maana yake utasa utalisikia neno. Haleluya.
Yes.
Unajua Biblia inasema hakuna neno gumu kwa Bwana.
Yes.
Hakuna neno gumu la kumshinda nani? Anasema kwenye Mwanzo pale 18:14 anasema, je, kuna neno gani lilo gumu la kumshinda Bwana? Haleluya. Kumbe neno la Mungu ni neno linaloshughulika na neno. Ugonjwa ni neno. Umasikini, yani matatizo mbalimbali, laana mbalimbali zikipelekwa ndani ya neno zinakomeshwa. Oh, haleluya, haleluya.
Anasema katika Warumi 8:37 kwamba katika mambo hayo yote.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe katika changamoto hizo zote tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini kupitia neno.
Haleluya, haleluya, haleluya. Glory, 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 glory. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana Pastor Theodora kwa ajili ya mchango wako mkubwa kwenye hiki kipande ambacho tulitamani tupate walau mwanga fulani, kwa sababu unajua kwenye ulimwengu tulionao kuna namna watu wanaona kama haya mambo ni mapya, changamoto ni mpya, wanapitia kwenye namna mbalimbali, lakini kumbe namna ya kuzishinda hizi changamoto ni namna ya watu kukaa ndani ya Yesu, ni namna ya watu kuamua sasa akae ndani ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe neno la Mungu linashinda. Neno la Mungu halijawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa na ndugu yako anapitia jambo fulani ambalo unaona kabisa tutafanya nini? Unaweza ukawa na rafiki yako anapitia kwenye changamoto fulani, kumbe tu ili aweze kutoka kwenye hiyo changamoto ni namna ya mtu kuweza kukaa ndani ya neno na hili neno liweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda wetu, ningetamani kumkaribisha pia tunaye Pastor Jennifer yuko hapa, naye anaweza akawa na mchango kwenye hili somo letu la leo linalosema hakuna changamoto mpya, hakuna jambo jipya, hakuna ugonjwa mpya, hakuna kitu ambacho tunakiona kwenye hii dunia kwamba ni kipya, vyote vilikuwako. Kwa hiyo ni kama marudio, lakini kuna watu ambao wako mahali sehemu mbalimbali wanaona ni kama vitu vipya na hawajui namna ya kutoka kwenye aina ya ugonjwa, aina ya changamoto, aina ya vifungo fulani fulani. Nikukaribishe mtu wa Mungu, karibu sana. Unaweza ukawa na mchango fulani kwa habari ya hii somo letu la leo. Karibu sana Pastor Jennifer.
Nashukuru sana baba.
Ndio.
Kama baba alivyonitambulisha kwa majina yangu ninaitwa Pastor Jennifer Geoffrey Kitundu.
Ndio.
Namtukuza Mungu kwa mada hii nzuri na ni somo zuri siku ya leo ambalo mtazamaji na msikilizaji ukiwa makini kutufuatilia unatoka kuanzia jioni ya leo.
ndio
Kwa sababu hakuna kitu kipya.
Amen. Amen.
Ametangulia kusema ya kwamba baba, hakuna jambo jipya, yote unayoyaona tayari yalishakuwako. Mimi naweza nikawa tu na mfano kwenye Biblia kadha wa kadha, mifano ambayo nitaweza kuipitia kwa dakika hizi ili kumwonyesha mtazamaji na mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nyanja mbalimbali.
Ndio.
Tukiangalia kwenye eneo la uponyaji, namna ya kupokea uponyaji kwenye magonjwa sugu ambayo tayari wewe unahisi ni kama madaktari wameshindwa, wamefika mwisho, Yani ni jambo jipya.
Kama jambo jipya.
Yani mbona kama vile kwenye ukoo wangu mimi ndo nimekuwa wa kwanza, nimeanza kuwa na sickle cell mara sijui. Unajua hata vyote ambavyo vinasafiri vinafuata damu, lakini neno la Mungu linasema ni jambo gani linaloweza kumshinda Mungu. Kuna mwingine ametembea ameenda mpaka anaona mimi mpaka nimekatwa mguu. Hakuna jambo jipya, yote yalishakuwako. Tukisoma kitabu cha Marko kuanzia Marko sura ya 5 mstari, tumuone mwanamke mmoja ambaye wewe unaweza ukaona ya kwamba mbona mimi mambo yangu ni kama ugonjwa umekaa na mimi muda mrefu.
Ndio. Marko sura ya 5,
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea. Nitasoma tu baadhi ya mistari ili uone nikuhakikishie.
Ndio.
Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi.
Ndio.
Sio tabibu mmoja aliye mtibu huyu mama. Yamkini na wewe unayepita saa hii kwenye hiyo changamoto yoyote unayopitia, wamepima wakaona HIV. Sasa ukiangalia unaona ni kama gonjwa sugu, jambo jipya ambalo halitawezekana.
Jambo jipya,
Lakini kumbuka yule ni daktari na Mungu ni Mungu. Neno la Mungu halishindwi na jambo lolote.
Samahani mtumishi wa Mungu, ni kama nakukatisha kidogo, lakini kuna kitu umenikumbusha.
Amen.
Anasema umezungumzia habari ya mtu labda anaweza akawa na HIV, amepimwa ameonekana HIV positive.
Yes.
Ukisoma maandiko mahali fulani kwenye Yoeli anasema nami nitaitakasa damu yao ambayo haijatakaswa.
Takasa.
Kumbuka hii HIV ni mambo yanayodili na damu, ni mambo yanayofuatilia yani ni maambukizi kwa njia nini?
Ya damu.
Ya damu. Kumbe kama neno la Mungu limeandika, maana yake ni vitu viliwahi tokea,
Vipo vilikuwako,
vilikuwako. Kumbe leo ni kama marudio, na ameahidi mwenyewe atatakasa damu yao ambayo haijafanyaje, Ni hapo tu mtu wa Mungu, nilisikia namna fulani umenigusa hapo.
ndio, haijatakaswa. Amen.
Endelea hapo mtu wa Mungu.
Anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, sio mmoja, kama yeye tu anavyopitia sahihi, akijua ya kwamba nilivyopita kwa daktari yule akaniambia mishipa sio ya uzazi imekaaje.
Sio mmoja, ndio,
Mimi ninachoamini, baba yangu aliwahi kufundisha akasema, ili mradi umezaliwa wewe ni mwanamke, mimi sio tasa.
Ndio, Amen. Amen.
Yani ili mradi ni mwanamke, sio kwamba uwezekano mimi ninazaa.
Ndio, Yes.
Uzuri tu sijaambiwa ni mwanaume, mimi ninazaa.
Ndio.
Kama Sara aliweza kuzaa kwenye miaka ile
Miaka 90,
hivi mimi ni nini? Yule ni daktari amesema. Na ndio maana neno hili limekuja jioni ya leo ili liweze kumtoa mwanamke mmoja ambaye tayari imani yake alianza kuona mimi sizai tena. Kama Sara aliweza kuzaa, wewe ni nani? Neno la Mungu alishindwa, ila tu uwe ndani ya,
Uwe ndani ya neno, uwe ndani ya neno ili lishinde neno, Kwa sababu ushindi nje na neno huwezi shinda nje na neno.
ili likushindie. Hakuna, Tukianza kumwangalia huyu mwanamke
Hapo hapo umezungumza kitu kizuri sana mtu wa Mungu, umenigusa mahali. Labda tu nikurudishe nyuma kidogo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5, alafu tutarudi hapo kwenye kwa huyo mwanamke. Tunaweza tukasoma hapo. Kuna kitu amezungumza mtumishi wa Mungu kwamba mtu hawezi kushinda nje na neno, nje na neno. Nimepata kitu hapo, nataka tu nikazie kidogo hapo. Yohana 15 mstari wa 5 Ehe.
Anasema, Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake,
Akae ndani yangu, na yeye ndani ya huyo mtu akae. Sisi ni matawi na anasema akae ndani, yani mtu atakaye ndani ya Yesu, atakayekaa ndani ya Yesu, akae ndani ya Yesu, akae ndani ya Yesu, na yeye Yesu ndani ya mtu.
Yes. Anasema
Ndiyo,
huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Pasipo Yesu hatuwezi. Kwa hiyo kwa pasipo Yesu mtu hawezi shinda HIV, pasipo Yesu hawezi shinda kansa, pasipo Yesu hawezi shinda dhambi, pasipo Yesu hawezi shinda vyote anavyoviona kwamba ni kama vitu vigeni, hawezi shinda pasipo Yesu.
Hawezi kutoka. Amen.
Kumbe ndani ya Yesu hakuna kitu kigeni. Neno limeanza kupambana tangu mwanzo. Maana yake anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye, wala pasipo yeye. Kumbe ndani ya neno watu wanashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya!
Amen.
Endelea tu kwa huyo mwanamke.
Anasema anaendelea kusema ya kwamba wakati huo huyu mwanamke anahangaika, amehangaika huku na huku, kama vile tu mtu mmoja anayehangaika.
Ndio.
Anasema amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mpya,
Kusimfae, Yaani ndo anaona ugonjwa unaongezeka sasa, kuwa mpya.
unazidi kuongezeka. Kwa nini? Ukiendelea mistari inayoendelea huku, anasema aliposikia. Kama leo hii tu mtazamaji anayesikia, aliposikia lile neno likaingia, baada ya hapo akachukua hatua.
Aliposikia, anayesikia neno,
Nadhani huyu mwanamke wakati anachukua hatua, ilikuwa jambo la kwanza si uponyaji tu, ila alivyoamini. Maana anasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema ukiamini
Ukiamini, ukiamini unapata wokovu,
unapata wokovu, unapokiri unapata haki.
Unapata haki.
Huyu mama alichukua hii hatua ya kwanza, ndipo alipoenda kupata uponyaji. Biblia inaniambia ya kwamba damu ikakoma. Kumbuka alikuwa na pesa, hazikumsaidia. Kumbuka nikianza kuangalia, alienda India, hakusaidika. Kumbuka alikuwa na watu jamii ilikuwa inamzunguka, ilimtenga. Ndivyo tu kama mtu mwingine amefikia sehemu hajapata suluhu, watu wamemtenga, ndugu hawahangaiki, wanasema ananuka. Huu ukichaa, hakuna ukichaa kwenye neno la Mungu.
Yes.
Ninarudi mfano mwingine, ninamwangalia Bartimayo kipofu. Bartimayo wakati anataka kupata uponyaji wa ukipofu, alizitaka rehema za Mungu.
Ndio.
Rehema za Mungu, alitaka kuingia ndani ya Yesu Kristo, ndani ya mzabibu kama tawi, ili apate haki.
Amen. Amen. Amen.
Anaposema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio.
Amen.
Nje tukianza kuangalia kwenye swala la utoto, ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mwana, anaanza kuzipata haki.
Amen. Amen.
Leo baba yangu hata hangaika kunipa haki mimi kunirithisha, kwa sababu tayari ni mwana. Sasa nje na Mungu, nje na neno la Mungu, hauwezi kupata.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kitu hapa kikubwa sana. Kumbe iko hivi, kuna mahali fulani kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari wa 63. Wakati fulani Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia maneno haya ninayowaambia ni uzima, tena ni nini? Tena ni roho. Amen. Kumbe kinachotendekaga ndani ya mtu, hata kama anapita kwenye changamoto fulani, kwenye ugonjwa fulani, endapo atalikaribisha neno likakaa, kwa sababu neno ni uzima, linaenda kukaa pale palipojeruhika. Hata kama umeambiwa mapafu yana maji, tumbo si limejaa maji, kizazi si kimeliwa na kansa, endapo hili neno utalipokea, linaenda kukaa pale, linakuwa uzima kwenye kizazi. Sasa uzima ukikaa, maana yake kizazi kinahuishwa tena.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya muda wetu, kipindi chetu kinakimbia kwelikweli na tunatamani kutamatisha kipindi chetu. Ninao watumishi wa Mungu wako hapa. Ninaye Pastor Messi, ninaye Pastor Christina, na wao naamini kabisa wana neno kwa ajili ya hili somo ya kwamba hakuna changamoto mpya, hakuna ugonjwa mpya, hakuna dhambi mpya. Dhambi ni zile zile tu, lakini namna ya kudili nazo zinahitaji mwarobaini unaoitwa neno la Bwana. Haleluya, amen. Nimetumia huu msemo, kuna watu kutana nao nakwambia mwarobaini wake. Nakumbuka miaka ya zamani kidogo, ilikuwa mtu akiugua malaria anachemshiwa mwarobaini, akinywa ndo dawa ya nini. Watu walikuwa wanaamini kwamba yani mwarobaini wa malaria ni mwarobaini, dawa ya malaria ni mwarobaini. Sasa nimetumia huu msemo ingawa sio rasmi sana, lakini tu ni maana yangu kubwa kwamba chochote unachoona, changamoto yote unayoiona leo, mapito yote unayopitia, solution yake ni neno la Bwana. Haleluya. Kabla sijamruhusu mtu wa Mungu, kuna kitu fulani ambacho mimi najaribu kutafakari sana. Unajua, mtu nje na neno hana ufahamu wa kushinda chochote. Mtu nje na neno hana maarifa ya kushinda chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kama ni changamoto fulani inahitaji uwe na maarifa ya neno. Amen. Uwe na maarifa ya neno yatakayokusaidia kuweza kudeal na hiyo changamoto na hayo mapito na huo ugonjwa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hivi ni roho. Hivi vitu ni roho. Unahitaji roho kuweza kudeal na roho, kupambana na roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Basi kwa sababu ya muda wetu unatutupa mkono kwelikweli, nimkaribishe Pastor Messi, analo neno la kusema kwa ajili ya somo letu zuri ya kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuchangia mada hii ambayo ni nzuri mno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Messi Emmanuel. Tunaporejelea kwenye neno la Mungu kwamba yaliyokuwepo ndiyo yanayofanyika sasa. Kumbuka kwamba Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu aliyetenda Mungu aliyotenda jana, unaposoma neno la Mungu kwamba Mungu aliponya bawasiri, kwa hiyo hata leo anaponya.
mrefu kidogo.
Kwa sababu gani? Mtu anapoona changamoto ni ngeni kwenye maisha yake, ni kwa sababu anakuwa hajui cha kufanya, hajui cha kutenda. Lakini anapokutana na mtu ambaye anajua ili amsaidie cha kufanya, anapata msaada.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia tukirejelea neno la Mungu linasema mimi ni Mungu wa yasiyowezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia mfano wa Lazaro, Lazaro ambaye alikuwa amekaa kaburini siku 4 ananuka. Na wengi wanasema hapana, ile ilikuwa historia tu. Sio historia. Ni kweli Mungu alifanya kabisa.
Lazaro aliwahi kuwepo.
Alikuwepo.
Ilikuwa ni mtu kabisa.
Ilikuwa ni mtu kabisa.
Akafa, akafufuliwa.
alikufa, Akafufuliwa, alikaa siku 4
mpaka akaanza kunuka.
Akaanza kunuka, lakini wale dada zake na Lazaro wakawa wanalalamika kwamba Bwana, ungekuwepo mtu huyo asingekufa.
Martha na Mariamu,
Lakini anasema hivi, ninajua. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro, Yesu akasema, baba yangu ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Akasema Lazaro toka nje. Maana yake lile neno ndilo ambalo limfanya Lazaro aweze kufufuka, aweze kutoka kaburini. Ni kweli kuna mtu mmoja ambaye ananisikiliza anateswa na ugonjwa wa kansa, tayari ameshajazwa maneno kwenye akili yake kwamba wanasema mtu akiugua kansa hawezi kupona tena, hawezi kuishi tena.
huu
Mtu akiumwa ukimwi yeye maisha yake ndo basi.
Kumbuka neno la Mungu linasema Mungu anafanya jambo jipya. Je, hautalisikia sasa?
Amen. Amen.
Ni Mungu wa wasiowezekana. Neno la Mungu kama ni nyundo, neno la Mungu kama ni upanga, likishafika kwenye lile tatizo, Mungu anaweza kufanya jambo jipya, anaweza kufanya kitu kipya kwenye maisha.
Amen.
Ni kuamini tu.
Amen.
Hata Yesu alivyomwambia Martha ya kwamba je, ukiamini hautauona uzima. Martha akajua ni uzima siku ya mwisho, lakini kumbe uzima uko saa hiyo hiyo, ambapo alisema ukiamini Lazaro anaweza kufufuka. Kwa imani yako kwenye neno la Mungu ni msaada mkubwa sana, ni msaada mkubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Anasema hivi kwenye Warumi sura ya 10, anasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Nadhani kinachomfanya mtu aone changamoto ni ngeni ni kule kutokuamini, kumwamini Mungu, kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya jambo jipya, anaweza kunitoa. Tukisoma habari za Matendo ya Mitume sura ya 3, kuna mtu mmoja alikuwa kiwete.
Yes.
Anasema tangu tumboni mwa mama yake alikuwa kiwete. Yeye ni mtu ambaye anasogezwa, anapelekwa kwenye mlango mzuri.
Sio kwamba ali siku moja labda anaenda sokoni akapamiwa na bodaboda akawa kiwete.
Hapana, hapana, ni tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake.
Tangu kuzaliwa. Maana yake unajua kuna tofauti ya mtu aliyepamiwa tu, alikuwa mzima, ila siku moja anapita pita mara amepamiwa na bodaboda akawa, unaweza ukasema huyu labda alikuwa hajawa kiwete kamili. Sasa huyu tangu kuzaliwa, maana yake ni kama hili jambo haliwezekani bwana.
Kuzaliwa kwake,
Huyu tunajua kabisa tangu alipozaliwa huyu alikuwa ni kiwete hivi hivi bwana, inakuwaje? Endelea mtumishi wa Bwana.
Yule mtumishi alivyokutana na Petro Na Yohana alikuwa anatarajia kile ambacho amekizoea, manake pale kwenye mlango alikuwa anawekwa ili aombe pesa za kuweza kumsaidia.
Na Yohana. Aombe sadaka,
Lakini Petro na Yohana walikuwa na neno kwenye maisha yake juu ya ule ugonjwa, juu ya ule ugonjwa.
Yes, glory, glory, glory.
Wakamwambia ni kweli unatarajia kupata sadaka, lakini sisi tulichokuwa nacho ndicho tutakachokupa. Manake walikuwa na neno.
Yes.
Tayari yule mtu alikuwa gumzo kwenye maisha ya watu, mpaka pale alipoponywa wakasema ni nani aliyefanya mambo haya?
Kwa hiyo samahani mtumishi wa Mungu, kwa maana hiyo kama huyu kiwete asingekutana na watu waliokuwa na neno, angebakia hali ile ile.
Walikuwa wanataaluka.
Kwa hiyo wanadamu wangejuaga kwamba huyu bwana, haya mambo tunajuaga bwana, si unajua hata yule kiwete fulani ndio hivyo hivyo tangu alipozaliwa. Sasa pointi yangu iko wapi? Kwamba tunaporudi hapa kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayo. Sasa namna ya kudili nayo haya ambayo tunayaona kama marudio, maana yake kinachoweza kubadilisha hali ya mtu akatoka kwenye haya mambo anaweza kuyaona kama ni jambo geni, ni neno la Bwana tu. Amen. Manake kama asingekutana na watu waliokuwa na nguvu ya Mungu, waliokuwa na neno la Mungu, maana yake yule kiwete angebakia vile vile. Kwa hiyo ingekuwa tu huyu jamaa bwana amezeeka, amekufa, alizaliwaga kiwete. Kwa hiyo na watu wangejua kwamba viwete huwa hawaponi, viwete huwa hawatembei. Lakini inatupa ushahidi kwamba inatuonyesha kwamba haijalishi ni changamoto gani mtu anaipitia, haijalishi alizaliwa nayo. Kuna watu wanasema kwetu labda tuna ugonjwa wa kurithi, bwana sisi ya magonjwa yanafuatilia damu. Kumbe inawezekana mtu kutoka pale, inawezekana kusaidika kwa neno la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya. Ehe.
Napenda nizungumze na mtazamaji kwamba changamoto zote unazozipitia Mungu anaweza. Ni vile tu ambavyo haujapata msaada, ugeuke.
Amen.
Tukirejelea tena kwenye neno la Mungu kwenye Yeremia 33 kuanzia ule mstari wa kwanza na watatu, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Manake zile changamoto ni kuna jambo hulijui, lakini unapogeuka kwa Mungu kwamba nahitaji msaada, Mungu analituma neno lake kupitia watumishi, linaweza kukuponya.
Ndio. Glory, glory, glory. Hallelujah.
Anasema kwenye Zaburi, ninalituma neno langu likutoe kwenye maangamizi, linakutoa kwenye maangamizi.
Yes. Amen.
Haijalishi maangamizi madogo au makubwa. Changamoto zote Mungu analituma neno lake liweze kukutoa huko, liweze kukusaidia huko.
Amen.
Neno la Mungu halijawahi kushindwa.
Amen.
Neno la Mungu linashinda.
Amen.
Na mtu ambaye yuko ndani ya Kristo, yeye ni roho. Anasema kilichozaliwa kwa roho kinaushinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Maana yake kinashinda changamoto zote.
Haleluya.
Maana yake bila msaada wa Mungu wewe huwezi kushinda. Ukiwa ndani ya neno la Mungu unashinda.
Amen.
Ukisoma Mwanzo anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Hivi vitu vyote unavyoviona vilitamkwa kwa sababu ya neno la Mungu. Sasa kitu gani ambacho kinaweza kushinda?
Amen.
Kama Mungu alisema na iwe mbingu, ikawa, unaiona. Sasa Mungu hawezi kushinda kusema huu ugonjwa utoke na ukaweza kubakia pale pale na kukatalia.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ameweza kuelezea namna ambavyo kuna mtu anaweza akawa anahisi kwamba labda yeye ndo yani itakuwaje, atatokaje, lakini mtumishi wa Mungu ametuonyesha namna ambavyo mtu anaweza akatoka kwenye kila aina ya changamoto alionayo kupitia tu neno. Kuna point umeizungumza, nimeikamata. Anasema kilichozaliwa, kila kilichozaliwa na Mungu. Maana yake mtu akizaliwa akawa kiumbe kipya, maana yake amezaliwa kupitia neno la Mungu, kwa mbegu ya neno la Mungu. Kwa hiyo ile mbegu ya neno la Mungu yenyewe haijawahi kushindwa, inashinda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli naamini kuna mtu mahali anasaidika. Naamini kuna mtu anatoka kwenye changamoto fulani.
Amen.
Kwa neno hili hautabaki kama ulivyokuwa. Haleluya. Basi tunapoelekea kwenye dakika za mwisho mwisho, labda ningemkaribisha tu Pastor Tina hapa, anaweza akasema na mtazamaji wetu walau kwa dakika moja ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu hewani. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Somo letu linazungumzia kwa habari ya hakuna changamoto mpya, hakuna ugonjwa mpya, hakuna dhambi mpya, ni zile zile, lakini namna ya kudili nazo ili utoke hapo sasa ndo unapaswa kujua hiyo siri. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Tina.
Watumishi wa Mungu wamezungumza kwa habari ya somo letu linalosema yalikuwako yakatendeka. Kwa hiyo cha muhimu zaidi nataka nikusisitize mtazamaji kwamba yamkini kuna changamoto mbalimbali unazopitia, lakini hizo changamoto sio mpya. Kinachokuja kuwa kipya ni mtu akiwa ndani ya Kristo. Anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo chochote unachotaka kiwe kipya kwenye maisha yako ni lazima uwe ndani ya Yesu Kristo.
Oh, glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo popote pale ulipo, inua imani yako, mwamini Yesu jioni ya leo. Yesu ndio anaweza kufanya mambo yako kuwa mapya, wala si ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Haleluya. Kama tulivyomsikia mtumishi wa Mungu alikuwa akichangia pointi hapo kwamba tunapozungumzia kwamba hakuna changamoto mpya, hakuna magonjwa mapya, yani yote tunayoyaona dunia hii ni marudio. Sasa namna gani mtu anapokuwa anapitia atawezaje kushinda? Kwa sababu kuna namna ambayo mtu anaweza kuona kwamba mbona mimi ni kama ndo yani laana zimeniandama, ni kama mikosi imeniandama. Ni namna gani anaweza kutoka kwenye hiyo namna? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumegundua mbinu pekee ambayo kwamba ili mtu aweze kutoka kwenye namna anayopitia ni namna ya kuwa ndani ya Yesu tu, ni namna tu ya kuliamini neno la Mungu, ni namna ya kuweza kuyaachilia maisha yake ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika, na msaada pekee ambao unaweza ukakutoa kwenye namna unayopitia, kwenye hayo unayoona kwamba ni mambo mapya, ni namna ya wewe kukaa ndani ya Kristo, ni namna ya kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini yuko mtazamaji wangu jioni ya leo anatufuatilia na tangu ameanza kusikiliza hili neno la Mungu na moyoni mwako unashuhudiwa kwa kweli hali ulionayo bila Yesu hautavuka, bila Yesu hakuna msaada. Ningetamani nikukaribisha sasa uweze kumpa Yesu maisha yako, nikualike uweze kumpa Yesu maisha yako. Basi kokote unakonifuatilia, kama tayari umefungua moyo wako, uko tayari kumwamini Yesu, unifuatishe tu maneno haya, sema: E Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ninakupokea leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetambua ya kuwa bila wewe siwezi, maisha yangu bila wewe siwezi, ujana wangu bila wewe siwezi, umama wangu bila wewe siwezi, ubaba wangu bila wewe siwezi. E Bwana Yesu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia siku ya leo, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na utumishi wote aliyokuwa akinitumikisha. Kuanzia siku ya leo ninageuka na kutubu, natengeneza mahusiano yangu na wewe Mungu Baba uliyeniumba kwa mfano wa sura yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenifuatilia. Asante kwa ajili huyu ambaye Bwana amekupokea wewe, umekuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, umegeuza maisha yake, umebadilisha maisha yake. Chochote kile ambacho alikuwa anapitia akaona kana kwamba yeye ni mtu wa kwanza kupitia, na neno lako linasema ya kwamba hakuna jambo jipya. Bwana, tuma sasa msaada wako, tuma sasa neno lako, umsaidie kutoka mahali ambapo Bwana amekwama. Kuanzia saa hii natamka uwezesho wa kiungu uanze kutoka kwenye hiyo changamoto, uanze kutoka kwenye kila namna ya mkwamo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaamuru uwezo wa kiungu sasa, mahali ulipo uinuke katika jina la Yesu Kristo, uinuke kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na Bwana akutoe kwenye kila namna ya mateso, Bwana akutoe kwenye kila namna ya huo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Karamasaka parabasa. Ninasikia uwepo wa Mungu, ninasikia nguvu za Mungu mahali ulipo zikikutoa kwenye kila aina ya changamoto kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Saa hii ninatamka uwezesho wa kiungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia tarehe ya leo umevuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia kipindi chetu na utapata namba zetu hapo kwenye skrini na utatupigia kwa maelekezo zaidi. Amen, amen, amen.